Sasa leo tunafunga mjadala kwa sababu ndugu zangu, ni chizi pekee anaweza akajadili jambo mwaka mzima ukiwa na akili timamu, ili ikiwa kama nchi ambayo ina mambo mengi na sisi tukiwa kama viongozi ambao tuna vitu vingi vya kushughulikia, tunapaswa kujadili masuala kama haya kwa muda mfupi, na ambapo imefikia kilele basi tunabidi kuachana nalo, kwa sababu kama unavyofahamu kwamba wako watu wengine katika maeneo mengine wamegeuza ili swala kama ajenda ya milele. Kwa ndugu zangu, katika kufunga mjadala tutakuwa na machache sana kuzungumza kwa niaba ya timu Wazalendo, kwa niaba ya taasisi ya Wazalendo Tanzania. Kwanza kabisa nafunga mjadala huu na kwa kumpongeza kwa sababu tayari swala la bandari limeshafika kwenye kilele cha kusainiwa mikataba na kuanza kazi rasmi na DP World. Kwa namna hiyo basi nitumie fursa hii pia kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ustahimilivu mkubwa ambao ameuonesha kwa kipindi chote hiki ambacho ameruhusu mjadala huu ujadiliwe kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, ameonesha ustahimilivu mkubwa ndugu zanguni, kwa sababu tunasema hivyo kwa sababu moja. Kama tungekuwa na rais ambaye anapenda kuyasikia yale anayotaka yeye katika ndani ya mjadala huu ulivyokuwa unajadiliwa, watu wengi tungewaona wengine wamefungwa, wengine wametekwa na wengine wamepotea. Lakini swala hili kwa Mheshimiwa Rais limeonesha demokrasia hali ya juu, imeonesha uzalendo, ongozwa na rais wa namna hii ambaye anajaribu kusikiliza watu, na vile vile sio rais ambaye anataka kusikia yale anayotaka yeye tu, bali anataka kusikia kila mtu katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kwa niaba ya timu Wazalendo, nikiwa kama mwenyekiti wa taasisi hii, tutumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Amefanya jambo zuri sana kuhusiana na mjadala huu, amekuwa mvumilivu, lakini pia ameonesha uzalendo hali ya juu, ameonesha namna gani kiongozi anatakiwa uwe. Kwa hiyo mimi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa jambo hili la kuhitimisha kusainiwa kwa mkataba wa bandari, kwa sababu ndugu zangu, leo katika kuhitimisha swala hili kama ninavyosema, kwa sababu hatutoliongelea tena kwa niaba ya taasisi yetu, jambo hili ndio tunafunga mjadala, hatutoliongelea tena. Lakini leo huenda kuna siri nyingi nikazisema ambazo wengi pengine mlikuwa mzifahamu. Ndugu zangu, katika mjadala huu wa bandari, namna ambavyo mchakato ulivyokuwa unaenda, wako Watanzania ambao hawakuwa waaminifu, walitumia jambo hili kama ajenda yao ya kuwapatia vipato. Walikosa kabisa uzalendo, wakatumia jambo hili la bandari kama ajenda fulani hivi ya kuwasukuma katika kuwapatia vipato wengine, wengine majina, lakini wengine walikuwa na target uchaguzi mkuu ambao utafanyika 2025. Ndugu zangu, ninasema hivyo kwa sababu moja. Wako Watanzania katika nchi yetu hapa, wengine viongozi na wengine wadhururaji wa kisiasa, walitumia ajenda hii kujinufaisha, kwa sababu tunazo taarifa kwamba kuna watu walikuwa wanawafadhili wakatae na wapinge jambo hili la uwekezaji wa bandari. Taarifa hizi ni rasmi na za uhakika kabisa. Kwa uchunguzi wa taasisi yangu na mimi mwenyewe tumefuatilia kwa kina, na aina wa Tanzania hao wapo na wamefanya sana kazi hiyo. Yaani yako majitu yalikuwa kabisa wazi kabisa, yanapokea fedha sehemu fulani, yanapokea maelekezo sehemu fulani, yaje mbele ya waandishi wa habari, mbele ya Tanzania, yawadanganye kuhusiana na uwekezaji wa bandari. Ili mradi na juhudi zao zilikuwa ni kukwamisha juhudi tu za kimaendeleo, ni kukwamisha juhudi za mchakato huu wote ili usifanyike. Wako majitu, ndio maana mkaona kwamba wako watu wengine walitumia nafasi zao kuzungumza kwamba mama kauza bandari, kitu ambacho si kweli. Umeona, alikuwa hawazungumzi changamoto ambazo zilikuwa zinatukumba kuhusiana na bandari na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinasababisha sisi kama nchi kupoteza mapato makubwa katika swala hili la bandari. Walikuwa hayo hawayaoni, lakini wao moja kwa moja walikuwa wanapinga na wanakataa kwa nguvu kubwa swala la uwekezaji wa bandari. Kwa hiyo watu wa namna hiyo wengi walikuwa wanatumika, na Watanzania mnaweza mkawa pengine mmeshasikia mambo mengi, mtu anazungumzia swala la bandari kama bandari iliuzwa, wengine wanafika mbali zaidi wanasema kwamba mama amepokea fedha ili bandari kwa Waarabu, ili bandari auze na vitu vingine vingi. Wakasema mengi pia, kuna hata wabunge wengine wakasema wamepewa magari na nini, vitu vingi sana viliongelewa. Lakini Watanzania nataka mjue na ili wafikie mfahamu kwamba wako Watanzania sio waaminifu ambao walikuwa wanatumika kwenye jambo hili. Wapo na tunawajua, na kama atajitokeza mtu yote kubisha ama kukanusha, nitapokuja mara nyingine nitawaonesheni na nitawataja wote kwa majina yao. Ndugu zanguni katika hilo, kwa sababu tuna uhakika tunazungumza na tumefuatilia kwa kina na tunajua kwamba watu namna hiyo wapo na walikuwa wanatumika kwa maslahi makubwa ili mchakato huu ukwame njiani usifanikiwe, kwa sababu mpango huu umefanikiwa na tayari serikali imekuwa sikivu kusikia maoni ya wananchi. Na mimi ndugu zangu naipongeza sana serikali kwa sababu katika kusikiliza maoni ya wananchi, vitu vingi vya msingi ambavyo vilikuwa vina mashaka, kama kwa mfano swala la muda, watu walisema miaka 100, watu walisema ule mkataba wa awali ulikupo hauainishi muda maalum kwamba uwekezaji huu utakuwa kwa muda gani, lakini kwa kupitia mkataba huu ambao umeshasainiwa, basi umesikia maoni ya wananchi na umeweka miaka 30, lakini pia kutakuwa kuna kiwango cha kuangalia namna utendaji ambao utaenda. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa serikali hii mimi naipongeza kwanza kwa kusikia maoni ya wananchi na kufanyia kazi, kwa sababu hata hayo ya kuhusu muda pia na sasa sisi taasisi yetu tulishasema serikali izingatie katika hilo na imezingatia. Kwa hiyo hapo tunashukuru na tunaipongeza serikali sana kwa jambo hilo la busara kusikiliza wananchi, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais tunampongeza pia, naye amekuwa kiongozi wa mfano na tunamtakia heri sana, kwa sababu sisi taasisi yetu katika kumtafiti Samia, Mheshimiwa Samia, Mheshimiwa Rais, tunaona kabisa kwamba kwanza kwa kazi ambayo kafanya mpaka sasa hivi kwa kweli ametupa matumaini makubwa sana ya kuendelea kumwamini, kwa sababu ndugu zanguni, tukishakuwa na rais ambaye anasikiliza, kwa sababu rais sio kwamba hakuna rais ambaye anakosea, hakuna rais ambaye akosei. Marais wote duniani kote wanakosea, na ndio maana kunakuwa na uchaguzi, na uchaguzi ukifanyika anaweza hata akaongoza kipindi hiki, lakini kipindi kingine asiendelee kuongoza kwa sababu madhaifu yapo. Lakini tunajivunia sisi kama Tanzania kwamba tumepata kiongozi ambaye ni msikivu kwelikweli. Msikivu kwa maana kwamba anajua kusikiliza watu na watu wanapotoa maoni yao bila kujalisha kwamba ni akina nani, lakini anasikiliza na ametengeneza kabisa kamati ya watu ambao wanafuatilia mijadala, wanafuatilia pia watu namna ambavyo wanazungumza yale ambayo yana maana, basi serikali inafanya kazi. Kwa hiyo kwa namna hii basi sisi taasisi yetu inatupa matumaini makubwa sana kwamba rais wa namna hii ataweza kutuongoza na ataweza kumaliza shida zote za Watanzania kulingana na usikivu wake na kuwa tayari kujifunza wakati mwingine na kuwa tayari wengine kusikiliza na kutendea kazi. Ndugu zanguni, katika haya basi, kama nilivyosema kwamba leo ni siku ya kuhitimisha jambo hili kuhusu uwekezaji wa bandari, na katika kuhitimisha kwetu tulikuwa tuna mengi sana ya kusema ambayo yanahusisha ama yanazungumza, kwa sababu ndugu zanguni, wapo wengine, vipo vyama vingine vimechukua hili swala la bandari imeweka kama ajenda ya kudumu na wanatembea huko, mnaona wanatembea huko, wamebeba kama ajenda swala hili, na ukweli tu ulivyo ni kwamba namna ambavyo hili swala limebebwa kama ajenda, hivyo vyama vingine ambavyo mnaviona huko, dhamira yao na maana yao ni kwamba ndani ya miaka hii mitatu ambayo kaiongoza nchi hii imeongozwa na rais mstahimilivu, ndugu zanguni, niwaambieni ukweli kwamba viko vyama vimekosa kabisa ajenda. Wameruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, lakini ukisikiliza mikutano yao kama wamemeza CD, mambo yale yale kila siku, hakuna jipya. Kwa hiyo jambo hili la bandari lilivyokuja na namna ambavyo wao wameona, wameamua libebe kama ajenda. Tunasikia na tunaona wameamua kubeba kama ajenda, na kwa muda mrefu wamekuwa wakizungumza mambo yale yale pasipo kubadilika. Ndugu zangu, nitoe tu ujumbe wa mwisho kwamba kama Watanzania, kama viongozi wa kisiasa na makundi mbalimbali, tutumieni nafasi zetu vizuri. Narudia tena, tutumieni nafasi zetu vizuri, kwa sababu katika utawala huu ambao una kila kitu, huu utawala ni kama utawala vile wa nabii fulani, kwa sababu utawala una kila kitu ambacho sisi Tanzania tunakitaka. Tusipomtumia vizuri rais wa namna hii, inaweza ikatupikia baadaye kwenye majuto makubwa, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Tanzania. Wakati Mheshimiwa Kikwete anaondoka madarakani, miaka miwili baadaye watu walimkumbuka sana. Sasa kumekuwa na watu vigeugeu. Tulimkumbuka kwa sababu ya namna ambavyo aliongoza taifa hili katika kusikia, katika kuangalia namna gani anaweza kukaa na watu katika maridhiano, aliamini hivyo. Baadaye alivyokuja rais ambaye hakuamini hivyo, watu walimkumbuka. Kwa hiyo tusijijengee tabia wa Tanzania ya kumwamini mtu kwa sababu hayupo, au kumpa mtu maua yake kwa sababu hayupo. Mtu yeyote anayefanya vizuri tunapaswa kumwambia pale pale ili aongeze juhudi katika kufanya vizuri. Tunaweza katika utawala huu tukapata chochote ambacho sisi tunakitaka kama Watanzania, kama wanasiasa. Cha msingi ni kuwa makini na kuangalia namna gani ambavyo tunaweza tukampa ushirikiano mkubwa rais wa sasa hivi, ili kwa namna moja au nyingine Tuweze kupata kila kitu kama katiba mpya kama ambavyo imeainishwa na serikali imekuwa tayari na chama pia tawala kimekuwa tayari kuhusiana na mchakato wa katiba mpya, lakini pia katika masuala mengine mbalimbali ambayo yanaendelea, ambayo mengine mpaka sasa hivi tayari yameshafanywa kazi. Ndugu zangu, katika hayo basi tunahitimisha katika kusema kwamba swala hili la bandari tunaliunga mkono na tutashirikiana vizuri na tutaendelea kuwa makini zaidi katika kuendelea kuangalia ufanisi na utendaji kazi wa hii kampuni ambayo kwa kweli imesaini mkataba na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tutaendelea kuwa makini na tutaendelea kuwa karibu na tutaendelea pia kutoa maoni. Maoni ambayo sisi tutakuja kutoa sio tena ya kurudi tulipotoka. Tutatoa maoni mambo ambayo yanaendelea tu, lakini sio kurudi tulipotoka. Sio swala la kujadili tena kuhusiana na kusainiwa ama kutokusainiwa kwa mkataba ama madhaifu ya mkataba ama mapungufu ya mkataba. Huko sisi tumeshatoka, na naambia pia watu wengine wa Tanzania pia na makundi mengine yote na vyama vyote, tujifunzeni kutoka katika ajenda. Unapokuwa unaongelea ajenda hiyo hiyo kila siku, unaonekana kama mtu ambaye umeishiwa hoja, na badala yake au mwisho wake unaonekana baadaye watu wanakuchoka hata kukusikiliza. Kwa hiyo tumeshaongea, watu wameshasema, tutokeni katika ajenda hii tuende katika ajenda nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, katika kuhitimisha hilo, nipende kusema kwamba tunashukuru na tutaendelea kufanya kazi na nyinyi vizuri. Kama kuna mambo mengine ambayo yataendelea kuhusiana na baada ya uwekezaji huu, basi tutaendelea kuitana na kufahamishana katika hilo. Nashukuru sana. Kama kuna maswali, karibuni sana.